Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari.
Yep.
Team Zari bwana, wameona wasikae kimya. Mange Kimambi kumruhusu awapande kichwani.
Najisifu kwamba mimi nina pesa na siku kama yule bibi yenu wa South Africa naye kila kitu anachokifanya lazima akiposti.
Najisifu wa South Africa.
Mimi na vitu vingi ninavyo, lakini huwa siposti mambo kama hayo. Sawa, Team Zari nakwambia huwezi kulinganisha Boss Lady na wewe, jiangalie kwanza, sisi ni wakina nani? Alafu na wewe ni
Sasa Team Zari wenyewe wanasema kwamba Mange Kimambi kapanga, lakini huyu Zari the Boss Lady yeye ana nyumba yake binafsi.
Nyumba ni ya kwake. Kwa hapo ndo tofauti kwamba hata kama ameweza kupanga, anaishi, anasema kwamba amepanga kwenye sehemu ambayo ni classic na wanalipa pesa nyingi, lakini bado Zari ana nyumba yake. Au kuna wengine wanasema kwamba sisi si ni nchi gani, si huwezi kujenga, unapanga tu yani uruhusiwi kujenga sababu zile nyumba zote ni apartment za serikali, kwa huwezi kujenga.
China hapo. Sasa hapa bwana Team Zari naona wamemjibu Mange Kimambi kwa kuposti picha nyingi kweli.
Okay.
Haya makasiriko.
Wameumia sana.
Kwanza wameanza kwa kuposti picha ya Zari the Boss Lady akiwa ndani ya nyumba yake, alafu na kusema kwamba wakaja tu wakaandika kwamba just because mimi sisemi 24/7 kama yule bibi yenu anaye brag morning till midnight. Anasema msizani tunafanana.
Ilikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi.
Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi. So Team Zari na yenyewe wameamua kuposti kwamba mimi sifanani na yule bibi yenu anaye brag morning till midnight.
Yeah.
Sasa Zari Nation akaja akasema kwamba eti bibi sasa mwenzake yupo nyumbani kwake, wewe vipi?
Wewe umepanga.
Sasa kwamba bibi mkuu huwezi sema ama onesha kile kitu ambacho huna. Umeingia saa kwamba lakini ukiwa na miaka 40 ni bibi kizee jamani, sielewi wabongo mnakwama wapi bwana. Hapa saa kwamba alafu utasikia wanamsifia Naomi au Jennifer Lopez, yani bongo nyoso bwana, kwamba wanasema Mange Kimambi kumuita Zari bibi wakati mwenyewe ana 40 plus miaka.
Yeah.
Anasema ni kujidanganya kwa sababu kama Zari ni bibi hata yeye
Ni bibi pia.
Sasa kwamba huyo Kigagula anawadanganya hao hao, kwamba awadanganyi hao hao wasiomjua kabla ya Facebook na Instagram hazijaanza. Anasema alikuwa na U-turn blog na alikuwa anaposti hadi ndani ya kabati la nguo kutuonesha nguo zake na za Baba Kenzo. Anasema tulikuwa tunapostiwa kila kitu hadi chakula hadi viatu vya Lopsi. Anasema vile alivyonunuliwaga na Mwamvita Makamba. Anasema wasiojua kuhusu ile blogi ndio watamwamini, ila sisi vigagula wenzie tunaolingana naye umri hawezi kutudanganya. Aseme tu hana cha kuonesha siku hizi. Mange Kimambi kaishi wapi?
Kwa lakini kwa kipindi hicho alikuwa navyo na alikuwa mnunuliwa na Mwamvita. Kwa manake sio vyake.
Kwamba zamani alikuwa mbona anatuonesha, lakini kwa sasa hivi hana, ndio maana hana cha kuonesha.
Hana ya kupost. Lakini anasema kwamba ameshakuwa. Yaani anasema kwamba sisi nimeshaacha utotototo ndio maana sina mambo ya kupost post tena vitu ni aje ni aje.
Sasa tumwamini nani?
Mimi namwamini mhusika.
Tumwamini aliyesema kaishiwa?
Mimi ni mwamini mhusika kwa sababu kama kuna mtu anajua kwamba historia yake alikuwa na posti, anakuwa na nini vitu vikali, basi kaacha kwa sababu kakua.
Kwa nini kaacha?
Na kwamba anasema kwamba siku hizi mpaka naona aibu nikitaka kuposti vibegi naona najishtukia naamua kufuta. Umeona? Kwa maana yake ana uwezo wa kufanya hivyo vitu lakini anavunga, anasema isiwe kesi, acha tu nifute ile mashofu mengine shafanya sana huko kitambo sana back huko nyuma. Kwa hiyo haina haja tena kuendelea na mambo ya kiki kiki, mambo ya ajabu ajabu.
Sasa kwamba vigagula wenzake jamani, tunamzua tu kwa kwamba tunamjua kwa sababu kwamba watu walienda kukopa wanunue jamani, kwa sababu kwamba angezungusha nyumba nzima tuone kama Zari anavyofanyaga. Mbona anakwamia kwenye sehemu moja tu?
Kwa chumbani wapi na sitting
Kwamba Mange Kimambi mbona anakwamia sehemu moja tu?
kwa azungushe nyumba nzima.
Azungushe nyumba nzima tuone kama Zari anavyofanyaga.
Kwamba anavyofanyaga kwamba anazungusha au mara nyingi sana ya mle ndani anakuwa na post post, anaangalia nini sitting room kule chumbani kwa watoto, vitu kama vile pako fresh, afu ni kwake.
Kwani Zari anashaga zungusha nyumba nzima? Yani mle ndani mle. Sasa kwamba bwana si tunachokijua ni kwamba yuko kwenye small apartment, kwa hiyo hawezi kuzungusha nyumba nzima.
Kwa sababu kwamba yani anaumia kweli yule Mange Kimambi, sijui ana wivu gani jamani. Na Zari is too much kwa kweli. Anasema anatuaibisha Watanzania, hatuna roho mbaya kama yake.
Yaani anafanya vitu vya kufuru mpaka watu wanasema du, mbona si wa Tanzania hatuna tabia hizi, lakini yeye kama kutuonyeshea.
Na sasa kwamba kwa nini Mange Kimambi all the time anamuita boss lady bibi? Kwani Mange Kimambi anajiona yuko under 18? Sasa yeye ni kwamba sasa yeye na boss lady nani ni bibi? Mange Kimambi wacha kujaibisha. Mange Kimambi ndio bibi. Hata hakuna siku anasherehekea birthday yake tuone. Anasema juu ni bibi. Hiyo nyumba, hiyo nao ni nyumba. Anajawa kwamba hata hajawahi kuposti boss lady yako kwake. Anasema kwamba pole sana Mange Kimambi.
Mange Kimambi najua yeye anamtaga Zari the Boss Lady ni bibi kwa sababu anasema hiyo miaka anaificha, yaani hiyo miaka ya Zari miaka 40 sio 40. Alikuwa anasema kwamba Zari ana miaka 48, mara ana miaka 45. Kwa hiyo kwa kumaanisha hicho ndio maana alikuwa anakuita bibi. Kwa hiyo ana miaka 41 lakini Zari ana miaka zaidi ya 41.
Huyu anasema kwamba Zari anamuumiza sana Google wa Tanzania. Kila kitu anakijua.
Ajuaje kila kitu, yani yeye hajawahi kupitwa na kitu.
Sasa kwamba yeye anaringa kwenye nyumba ya kupanga wakati wenzake wanajenga. Mwingine sasa kwamba wivu ni mbaya sana, inabidi akubali tu, aliyepewa kapewa bwana. Kwa sasa kwamba na hautakaa ufanane na Zari the Boss Lady maisha yako yote, utaishia kudanga tu mpaka unakufa. Endelea kurenti wenzako wako kwao.
Wanamiliki majumba yao, alafu wewe bado umepanga, unakuwa unajisifia.
Sasa kwamba mimi nami nitaenda kwa jirani yangu niwapostie nifanane na Zari the Boss Lady. Kwa sasa kwamba hatutaki ushambenga wenu, Mama T ni kiboko yenu, na bado hata kwamba na bado hata kama mfanya nini, hata kama mfanye nini, Mama T ndo kiboko yenu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba lazima ingie Zari kwenye mambo zake kwa sababu hana cha kutrend. Kwa sababu kwamba yeye aendelee kurenti tu, wengine tupo kwetu. Kwa sababu kwamba sasa ukifika miaka 60 utaitwa kijukuu kizee, sio? Kwa sababu kwamba raha kuitwa mama mwenye nyumba na sio mama mpangaji.
Da, watu wana mambo.
Hao kwa timu zake wote wamejenga wote.
Watu wamejenga. La ni kuitwa mama mwenye nyumba, sio mama mpangaji. Muda wote bosi anakuambia, hii nyumba sitaki kupangisha tena, nataka iwe nyumba.
Lakini ukiwa kwenye ile apartment unaona kwamba mama mwenye nyumba.
Ile nyumba inakuwa ni ya kwako ile. Kwa muda ule inakuwa ni ya kwako na mikataba ya kutosha, makaratasi, document zote tunazo, kwa hiyo nyumba ni ya kwako. Utishwi na mtu yote.
Huyu hapa anasema kwamba eti mtu uko naye the same age alafu namuita bibi. Really? Asa yeye tunamuiteje? Ufito usiokuwa na supu mwilini, amekaukiana kama amepigwa shoti ya umeme. Yeye ndo wa kushindana na the real boss lady. Jamani, mbona natania?
Akae kimya, akae mbali.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.